Huku mjadala ukipamba moto kuhusu idadi kubwa ya wasichana wadogo wanaopata ujauzito katika eneo la Pwani, uchunguzi unaofanywa katika kaunti ya Kilifi umedokeza kuwa maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI miongoni mwa wasichana barubaru yanaongezeka.
Katika takwimu zote zetu zile tuko nazo, hawa wasichana wadogo waliopata mimba ni karibu 5% hivi wako na HIV positive.
Waziri wa afya katika kaunti ya Kilifi, Anisa Omar, amesema ongezeko la visa vya ujauzito limetokana na kutofahamu masuala ya afya ya uzazi miongoni mwa wasichana wadogo.
Hizi mimba za mapema zinatuletea athari kubwa. Wacha si mimba peke yake. Ujue yule msichana wakati amefanya ngono hakufanya protection yoyote, hakutumia condom. Kwa hivyo hata magonjwa mengine atayapata.
Akiongea kwenye uzinduzi wa kampeni inayolenga kudhibiti visa vya mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo, Anisa pia alidokeza kuwa asilimia 19 ya visa vipya vya maambukizi ya maradhi ya UKIMWI vimeongezeka zaidi miongoni mwa wasichana wa umri wa kati ya miaka 16 na 25.
Athari ya mimba za mapema ni nyingi, na tungependelea sisi tuliokaa hapa kama wazazi, wakina mama, kina baba, pamoja na viongozi wetu, tushikaneni mikono, tuongee lugha moja, tupigane na hivi vita.
Wadau wa sekta ya afya katika kaunti ya Kilifi sasa wamezitaka idara zinazohusika na masuala ya vijana kama vile idara za masuala ya jinsia, michezo na utamaduni kusaidia kukomesha maambukizi ya UKIMWI miongoni mwa vijana.
Tunataka tugeuze Kilifi County, na kugeuza Kilifi County kutokana na namba za mimba za mapema, lazima tushirikiane na wazazi, lazima tushirikiane na walimu, lazima tushirikiane na mabodaboda, lazima tushirikiane na washikadau wote ambao wako kwa Kilifi County. Bila hiyo hatuwezi kufika.
Purity Museo, Darubini.